Vitu vyetu vingi vimeungua, tumeunguliwa na matranka na vitu vingine. Mimi pia ni mwathirika wa tukio hilo lililotokea siku ya jana. Nimeunguliwa vitu vyangu vyote, nimebakiza tu hivi nilivyovivaa pamoja na kidato cha kwanza wenzangu tuliokuwa tukilala nao pia wameunguliwa na vitu vyao.
Watoto wachache tu tena ni wa kidato cha tano na cha sita walipata mshtuko kama watoto 14 hivi, lakini sasa hivi hawajambo, wamepata matibabu hospitali, wamerudishwa shuleni. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, watoto wanaendelea na masomo, na sisi kama shule tunajitahidi kutoa baadhi ya huduma ya kwanza, huduma za muhimu ili waendelee na masomo yao. Vifaa ambavyo vimeharibika ni magodoro yapatao 38, vitanda pia vipatavyo 38, vifaa vya wanafunzi hao 38 ambao walikuwa wakiishi kwenye hilo bweni. Vifaa vyao ni kama masanduku ya kuhifadhia vifaa vyao, uniform, mafuta, sabuni na vitu vingine vidogo vidogo. Na mpaka sasa tumeshafanya tathmini ya awali ambapo vifaa vyao ni vya takriban jumla ya shilingi milioni 14 vya wanafunzi, lakini pia bweni lile pia limeharibika na injinia wa halmashauri ameshafanya tathmini, inaonekana zinatakiwa takriban shilingi milioni 26 ili kuweza kurudisha katika hali yake.
Na yule mmoja tulipokwenda kumwangalia alikuwa unconscious. Lakini alikuwa hai.
Sasa chanzo cha moto kama ambavyo wameeleza wataalamu wetu, inaonekana kwamba kimechangiwa na umeme. Tumie nafasi hii kwanza kuwashukuru sana zimamoto, kwa maana jeshi la zimamoto kwa kazi nzuri waliyofanya kuja kuwahi kushirikiana na wananchi kwa ajili ya kukabiliana na hilo janga la moto. Lakini pili ni washukuru management ya shule hii, walimu, wafanyakazi, wanafunzi na wananchi kwa ujumla, pamoja na uongozi wa wilaya chini ya mkuu wa wilaya pamoja na mheshimiwa mbunge Mary Chatanda kwa kazi nzuri ya kuja kushirikiana na wananchi kuhakikisha moto unazimwa. Kama ambavyo tunaona bweni letu hili liko limeungana sana. Kwa hiyo isingekuwa jitihada za kuwahi moto, ilikuwa ni rahisi sana kukamata maeneo yote haya ambayo tayari watoto walikuwa wanaishi. Lakini jitihada za kuwahi moto ndo zimesaidia angalau kudhibiti upande mmoja wa bweni ambalo zaidi ya watoto, shughuli za kwa maana makazi, mali zao, vitanda, nguo, magodoro, mashuka imeweza kuathirika kwa kuungua na moto. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa niaba ya serikali kuwapa pole na kuona kwamba matokeo haya ambayo yamejitokea lazima tuendelee kuyachukulia tahadhari. Nilitoa mwaka jana taarifa na kuwataka taasisi za umma tuendelee kununua vifaa ambavyo vinaweza kudetect majanga ya moto. Na mimi nataka nisisitize tena, kama tukufanya hivyo mwaka uliopita, tuendelee kutenga bajeti, tuagize vifaa hivyo. Watu wa zimamoto wana vifaa vinakopatikana, watatupa maelekezo, utaalamu wake, wapi unaweza vikawekwa na vinaweza kusaidiaje katika swala zima la kudetect, lakini pia kuweza kukabiliana na majanga ya moto.
Tanga Television, the City Station.